Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Enea Mkimbo mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Kihesa Kilolo, manispaa ya Iringa, amejinyonga leo Septemba 14, 2022, chanzo kikidaiwa kuwa ni kuzidiwa na madeni ya vikoba na usumbufu kutoka kwa wanakikundi wenzie. Mwenyekiti wa mtaa huo Michael Mlalo amesema marehemu Enea ambaye ameacha mume na watoto watano, jana Septemba 13, 2022 alifuatwa na wanakikundi wakimshinikiza kutoa pesa, ambapo baada ya tukio hilo Enea alimwaga mumewe ya kwamba anakwenda kulala kwa mama yake mzazi eneo la Ilembila, lakini badala yake aliingia jikoni na kujinyonga kwa kutumia kitenge. Mwenyekiti huyo amesema serikali ya mtaa inapanga kuwaita wanakikundi ili kujua walizungumza nini na Enea mpaka kufikia hatua ya kujitoa uhai wake. Ayo TV inaendelea kufanya juhudi za kumpata RPC Iringa ili kujua hatua ambazo polisi wamezichukua hadi kufikia hivi sasa baada ya tukio hilo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Kilichopelekea mpaka kujinyonga kwa tetesi ambazo nimezipata ni kwamba alikuwa na mkopo Black. Sasa kuna wenzake nasikia jana walienda kumdai kama kikundi. Kwa hiyo kile kitendo inaonekana hakikumfurahisha, na ni mama ambaye huwa akikopa mikopo mara nyingi huwa hapendi kudhalilishwa hivi. Ni mwaminifu sana kwa ulipaji na anachacharika sana. Sasa nadhani hilo tunahisi kwamba inawezekana hilo lilompelekea baada ya kwenda wale watu kumdai. Hicho ndio tunachokihisi zaidi. Hajaandika chochote, ila tu tumeikuta simu ameiweka kwenye kiti na funguo na kitenge alikiacha mgongoni, alikujinyonga pale kwa nyuma kulikuwa na kitenge. Havina kitu chochote. Mume wake alichotueleza, tumekutana naye asubuhi, ni baada ya kufika pale mimi nikamuona mume wake, nikamuuliza nini tatizo, akasema bwana, alikuwa anadaiwa na Black. Sasa alivyoona wenzie wanamsumbua sana, akaomba kwamba anaomba aende kalale kwa mama yake mzazi ile Mbula huko. Mume wake akamruhusu. Alivyomruhusu mume wake alienda kulala, kumbe yeye hakwenda kule, akaenda jikoni, akaenda akajinyongea huko. Mume wake asubuhi anavyoamka sasa akaona mlango huko wazi, akasema ngoja nikafunge nikarudishie ule mlango niende kwenye shughuli zangu, nakuta mtu ameshajinyonga. Familia haijasema lolote kuhusiana na wanakikundi wenzake, lakini hata wanakikundi kwa sababu ya ule mshtuko hatujakusanya wao wanakikundi tuwaulize, ila tunafikiri kwamba itabidi tuwaite hao wanakikundi tujue waliongea naye nini kwa mara ya mwisho, ili tuone labda kuna sehemu kulianzia hapa. Kuna taasisi moja ambayo hata juzi hapa nilikuwa naongea nao walikuwa wanataka kwenda kusomba vitu, nikawaita wakaja hapa, tukakaa nao tukazungumza. Ni hiyo ndio taasisi ya kwanza ambayo mimi nime katika uongozi wangu wamekuja kuingia hapa, lakini Black hawa walishaingiaga muda mrefu, miaka mingi huko nyuma, nafikiri au sijaongea nao, na nimeona kupitia hili kwangu ni muhimu sana kuwatafuta ili kuonana nao viongozi wao, tukae tuzungumze, kwa sababu linaleta changamoto sasa, kwa sababu wana wateja wengi sana hapo. Kwa hiyo kwa staili hii ina maana watawamaliza wote. Wito wangu kwa watu wa Kihesa Kilolo B na hasa hasa Kihesa Kilolo nzima ni kwamba wajitahidi kukopa mikopo wanayoweza kulipa. Hali saizi ya uchumi imekuwa ni mbaya, wasijiingize kwenye mikopo mikubwa ambayo uwezo wao wa kulipa unakuwa ni mdogo. Matokeo yake wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini wakiona kwamba wanashindwa kulipa mikopo waliokopa, hebu waje tuwasiliane, tutapeana elimu, tutasaidiana, tuone tunalipeje hilo deni na kuweza kuongea na wale wateja wenyewe wanaotukopesha. Ndio ushauri wangu mkubwa huo. Wale ni binadamu, tukizungumza nao najua tutaelewana tu.